Kwa jina naitwa Zagaro Kiberenge, mkazi wa hapa Chato.
Kabla hatujafika mahala hapa, mimi na wenzangu tulianzia kwenye kaburi la mpendwa wetu hayati John Pombe Magufuli
Kuhusu ujio wa katibu mkuu wa CCM, kwa kweli tunashukuru sana kwa ujio wa katibu mkuu wa CCM kwa kuja kutuona katika wilaya yetu hii ya Chato.
kufanya ibada fupi, lakini pia kutoa heshima kwa kiongozi wetu huyu wa taifa wa serikali ya awamu ya tano aliyekuwa pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi,
Kwa mambo yote yaliyoelezwa, kero zote za wananchi zilizoelezwa tunajua zitatatuliwa.
kabla ya kuja kwenye mkutano huu.
Kwa mfano, tuna upungufu wa maji.
Nataka nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Wanachato kwamba nyinyi nanyi mmewahi kuzaa mtu shujaa kwenye nchi yetu.
Maji hapa wilaya ya Chato imekuwa ni kero. Maji yanatoka saa 8 za usiku, ambacho kinampa mama kwenda usiku kusubiria maji wakati usiku wa manane, kitu ambacho hakimtendei haki mama, ambacho kinaenda kinyume na matarajio ya rais kumtua mama ndoo.
Tunawashukuru kwamba mliweza kumfanya kuwa mbunge wenu kwa miaka zaidi ya 20, lakini pia taifa likamuona akawa waziri kwa miaka inayokaribia 20 hiyo hiyo, na mwisho akawa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo tunashukuru sana, kama kero hii ikitatuliwa tutashukuru sana. Pili, kuhusu kuzuru kaburi la mpendwa wetu hayati John Pombe Magufuli.
Kazi alizozifanya, miradi mikubwa aliyoianzisha ni kielelezo cha uzalendo wake kwa nchi yetu.
Hayati John Magufuli katika nchi amefanya mambo mengi. Kwa hiyo umeonyesha upendo kwamba kumbe hayati Magufuli kwa jinsi alivyokuwa anapendwa na watu wengi,
Kwa hiyo shukurani za kwanza ziwafikie nyinyi Wanachato, lakini pia tunashukuru familia yake kwa malezi waliompa mpaka akafika kuwa kiongozi wa nchi yetu.
wameona angalau waje walizuru kaburi la marehemu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mpendwa wetu amelala pale, amefanya kazi siku nyingi na kazi nzuri kwa wananchi.
Na ndio maana tunapata faraja tunapomuona mbele yetu. Na leo asubuhi rafiki yangu mmoja amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Sikia vizuri Nchimbi kuja kututembelea hapa Chato na kukumbuka kuja kutembelea kwenye kaburi la hayati John Pombe Magufuli.
Ameondoka Dodoma saa 11:30, saa 3 yuko Dar es Salaam kwa treni ya umeme.
Tuna imani kwamba kumbe bado wanatukumbuka, hawajatutupa mbali sana. Kwa kweli najisikia vizuri na faraja kubwa.
Lakini sio mradi huo tu, mradi mwingine mkubwa kabisa wa kimataifa ni mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Ninaomba na viongozi wengine wawe na moyo huo huo, wao wanakuja kututembelea tujisikie bado huyu mama tuangalie, kumbe bado anatukumbuka sana sana.
Wakati Rais Magufuli anatuacha, ulikuwa umejengwa kiasi cha 36%. Kiasi cha asilimia ngapi?
Ninashukuru kwa hilo.
36.
Naitwa Emmanuel Teojeni, ni katibu wa CCM kata Nyarutembo. Tunamshukuru sana Katibu Mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kufika kwenye eneo letu la Chato. Tunampongeza sana, lakini tunampongeza hasa kwa kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia majibu na zingine kumwagiza mkuu wa mkoa wa Geita ili azishughulikie. Lakini tunampongeza katibu mkuu kwa kuambatana na mawaziri ili kuja kujibu kero za wananchi zilizopo Chato na kuzishughulikia na kuacha maagizo kwa mawaziri ili waweze kutatua kero. Lakini tunamshukuru sana kufika kwenye kaburi la hayati Mheshimiwa Magufuli. Tunampongeza sana, ameonyesha ushirikiano kufika kwenye kaburi la rais wetu Magufuli. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha miradi yote iliyoanzishwa na hayati Magufuli, na tunampongeza kwa sababu ameikamilisha miradi iliyoanzishwa na Magufuli na kuanzisha mingine mingi miradi, na ametupendelea sana Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Chato.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa maelezo hayo na commitment ambayo umetoa ya kuzimaliza hizi kero kwa haraka. Na nitasema tu mifano midogo iliyoko huko mkoa ninavyofahamu mambo madogo sana haya.
Ameongeza miradi mingi inaendelea, iliyoanzishwa na Magufuli imekamilika na aliyoianzisha mingine inakamilika.
Kwa mfano, mtu mmoja anasema tuko watu 11 tumelipia maji ya yafikie majumbani mwetu toka mwezi wa 10 mwaka jana, lakini hadi leo hatujapata maji na pesa zetu wamekula kwa gharama ambayo tumetoa ni 120,000 kila mmoja.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunampongeza kwa sababu ya ziara ya katibu mkuu wa chama Dr. Nchimbi alipozuru kwenye kaburi la hayati Magufuli na kuambatana na viongozi wa kitaifa wengi wanapozuru kwenye kaburi la Mheshimiwa Rais hayati wetu, na miradi inayoendelea tunampongeza kweli.
Anasema tuko wananchi 13 tumetoa pesa kwa ajili ya huduma ya maji kwetu toka
Tunafurahia na kujivunia uwepo wa Mheshimiwa Rais wetu Samia na uwepo wa Emmanuel Nchimbi.
kiasi cha shilingi 150,000, lakini bado hatujapata huduma hiyo hadi leo. Sasa hizi ni baadhi ninayoyaamini huyu nikimwachia ataweza kuyaendeleza.
Kwa majina naitwa Juliet Lusobangija Kihinga, mkazi mwenyeji wa Chato, mzaliwa.
Yale ninayoyaamini huyu atayafanya kwa nguvu zake zote siku kwa siku.
Kwa kweli kwa siku ya leo tunajisikia furaha sana kwa ujio wa katibu mkuu wa chama.
Na rais wetu Magufuli aliwatazama Watanzania wote akasema, Samia Suluhu Hassan ikitokea nimeshindwa kufanya kazi au nimeondoka, ataendeleza yale niliyoyaanzisha.
Imefaana na imependeza sana. Hasa katufurahisha kwa kitendo cha kishujaa alichotuonyesha kwenda kudhuru kaburi la Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Kwa kweli tunamshukuru sana sana sisi kama wanachato. Pia tunapongeza hata juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wake na mapenzi mema ya watu wa Chato na mkoa mzima wa Geita.
Na mnajua mzee akishaondoka watu wengine wote wanaanza kutazama
Kwa kweli mama anaupiga mwingi, na sisi Chato tunasema mitano tena kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
hao watoto wake wanaishi maisha ya baba yao, wanaishi kama walivyofundishwa, wanaendeleza aliyofanya baba yao.
Tunaomba mtufikishie salamu kwamba sisi mama tunampenda, tunamkubali na tunamwamini sana.
Ndio maana kuna majengo mengine unakuta ilifika usawa wa renta miaka 20 iliyopita
Mama anapiga mwingi. Tunashukuru kwa matembezi ya katibu wetu mkuu.
ukiuliza nini kimetokea, mnasema watoto wake wakuje, wameshindwa kuendeleza.
Ndo kama hivi wanachato unaona wamefurahi, wamefurika sana sana kwa kiasi.
Watoto wake nini wameshindwa kuendeleza
Tunashukuru sana sana sana. Asante.
Naitwa Misango Magafu, naishi wilaya ya Chato.
kwa ajili ya wewe kuzifanyia kazi.
Naona hapa katibu mkuu alivyoelezea kuhusu kero za wananchi ni jambo la muhimu sana, na hizi kero naomba ampe mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa naye ampe mkuu wa wilaya ili waweze kutatua hizi kero. Naona viongozi wa msafara huu walivyofika kutembelea kaburi la hayati Magufuli ni jambo la busara sana, na wahasa viongozi wengine wanapokuja wilaya ya Chato waweze kutembelea kaburi la Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli.
Hapa ni kutafuta ushahidi kwamba mkuu wa mkoa anakiri kuzipokea kero hizi mbele ya wananchi, au sio? Chato oye! Chato oye!
Kwa ugeni huu nashukuru sana na wenyeji wa kutembelea mambo haya.
Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, kaka yetu na mlezi ambaye umetufundisha kwenye uongozi, na wajumbe wote wa kamati kuu ambao umefuatana nao na Mheshimiwa naibu wa mawaziri na mwenyekiti wetu wa chama na katibu wa chama wa NEC.
Asante sana. Naona miundombinu, miradi zote za Chato hapa alizokuwa amezianzisha Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, kwa heshima na tazima tunashukuru sana Rais wetu Samia Suluhu ameweza kuziendeleza hizi miradi zote.
Ndugu zangu wananchi wenzangu, kwanza niseme tu kwamba kwanza nashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza kuwapokea viongozi wetu wa kitaifa wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa wilayani Chato ni mimi Richard Mwekenda wa blog ya Taifa ya CCM.